Ndugu mwandishi wa habari, mimi naitwa Boaz Ogola, maneja mkuu wa Alliance Ginneries, lakini pia ni katibu wa chama cha wanunuzi wa pamba inayojulikana kwa jina la TGA, Tanzania Ginners Association. Mazingira ni muhimu sana, na ukizungumzia mazingira tunazungumzia uhai wa kila kiumbe, na ndio sababu ukitazama sisi tunasema kuna kilimo hai. Kilimo hai yamaanisha unapunguza athari na kuathiri mazingira. Na pia kwenye kilimo kile tunasema kama kuna conservation farming, kuna mambo mengi tu ambayo yako pale, lakini lengo ni kutunza mazingira. Hata matumizi ya madawa yale sumu, pia wanasema tumieni sumu ambayo haina madhara kwa mazingira. Lakini pia matumizi ya mbolea pia, na ndio unaambiwa sasa usitumie tu mbolea kwa sababu unaweka kwenye udongo. Pima udongo kwanza, ujue udongo wako inahitaji nini na nini na nini. Unanielewa? Kwa hivyo swala la mazingira ni muhimu sana. Sisi kama watu wa kilimo hai tuna encourage mkulima apande miti, lakini pia alime kilimo ambacho isisumbue ardhi. Na ndio kuna matumizi yale ya nani reapers ilijitokeza pale na watu wanatumia. Lakini pia matumizi ya madawa kwa mkulima, ambia kabla hujatumia dawa, hebu fanya scouting, kwa sababu pindi unatumia dawa unaathiri mazingira pia. Fanya scouting. Lakini ndio tumekuja na teknolojia kama molasses na vitu hizi zote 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 zinatazama mazingira na wanafundishwa. Hadi sasa hivi ukiangalia mtandao utapata kuna workshops nyingi sana ambao unapata kama BBT wamesanya wakulima. Na sisi kama Alliance Ginnery kwa mikoa yote ambao tunanunua pamba tumepeleka miche ya kupanda. Pindi tunampa mkulima miche akapande, tunatoa elimu pia umuhimu wa haya miti. Kwa nini anapanda miti? Anatarajia kupata nini? Mapato zaidi yapo, kutunza mazingira yapo. Lakini pia tunaambia ili upate mvua, miti haya yatatumika pia kuvutia mvua, utapata mvua, ukame hii tutakuwa tumeepukana nayo. Kwa hivyo wakulima wana elimu, wanajua. Kwa hivyo elimu ya udongo, elimu ya mazingira, elimu ya kilimo bora, wakulima wetu wanaendelea kupata.
Kulikuwa na kampeni ya upandaji wa miti, na kampeni hii ambayo ni Alliance mlifanya vizuri sana kipindi cha nyuma hapo. Na vipi matokeo yake? Yanaridhisha, yanafedhehesha au matokeo yake yakoje kwa ujumla? Lakini mnaendelea na kampeni hii?
Ndugu mwandishi wa habari, swala la kampeni ya miti, sisi kama Alliance tulianza mwaka 2005. Tunayo, tunaendelea nayo mpaka sasa. Kuna mashule ambayo yanatuzunguka hapa, ukienda unashangaa miti ambayo tuliopanda miaka hiyo ni kama msituni, msitu kabisa. Kwa hivyo swala la upandaji wa miti ni kipaumbele kwetu sisi hadi mwaka huu, na hata sasa hivi ukienda kwenye nasari pale utapata kuna miti, na tunasambaza kwa wilaya zote, tunanunua pamba na tukipeleka tunagawa, lakini kuna ufuatiliaji, tuko na timu ambao wanafuatilia nyuma kama je. Lakini kuna maeneo unapata 75% imesurvive, 50% imesurvive. Kuna maeneo pia ambao inaathirika ambao kuna mifugo, lakini tunawa encourage tena, tunawapa wanapanda. Nina uhakika huko tunakoenda, na mpaka sasa hivi kuna mabadiliko tumefanya, si isipokuwa sio significant kubwa ambao unaweza kuiona kwa haraka haraka, lakini ukienda vijijini unaweza kupata miti hii nilipewa na Alliance Ginnery,